Ulipozaliwa, nani alikuwa mkunga wako? Ni nani alikupea jina? Ni nani alikukata kitovu wewe Nasianda? Miaka nenda miaka rudi, mama zetu ameteseka, baba zetu ameteseka, sisi watoto tumeteseka, tunawazaa watoto na wanakuwa wabaya zaidi. Nasianda, nani alikukata kitovu? Ninawasoma Biblia. Uko na simu yako, fungua na mimi Ezekiel, kitabu cha Ezekieli, kama kuna Biblia kwenye simu yako, Ezekiel 16 kuanzia 1 hadi 4. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili kila mmoja aweze kuelewa vizuri. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, uijulishe Yerusalemu. Hapo Yerusalemu hata Nasianda. Sikuwa nimerekebisha Biblia. Biblia haikuandikia Waisraeli wa kitambo. Mwisraeli wa sasa ni wewe, na kwa sababu haujui ndio maana unahangaika, hauna mwelekeo. Mwisraeli wa sasa ni wewe. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ijulishe Nasianda kuhusu mwenendo wake wa machukizo. Hii imesema Yerusalemu. Sasa hakuna Yerusalemu. Yerusalemu ni mji ambao wewe unaishi wewe. Mwanadamu, ijulishe Yerusalemu ama Nasianda kuhusu mwenendo wake wa machukizo. Mstari wa 3, na useme, hili ndilo Bwana Mwenyezi analomwambia ya Nasianda, wewe asili yako na kuzaliwa kwako ni katika nchi ya Kanaani. Baba yako alikuwa Mwamori, naye mama yako alikuwa Mhiti. Mwamori na Mhiti ni watu ambao hawamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14, siku uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala hukuogeshwa kwa maji ili kufanywa safi, wala hukusuguliwa kwa chumvi wala kufunikwa kwa nguo. Nasianda, siku ulipozaliwa, siku uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuogeshwa kwa maji ili kufanywa safi, wala hukusuguliwa kwa chumvi wala kufunikwa kwa nguo. Uko uchi mtupu. Sikweli, sijaenda kuongelea mengi sana. Mimi nauliza swali, Nasianda ulipozaliwa, nani alikuwa mkunga wako? Nasianda ulipozaliwa, nani alikukata kitovu? Maandiko amesema kwamba kuna kuzaliwa kwa mwili na kuna kuzaliwa kwa rohoni. Mtoto anapozaliwa kimwili anatenganishwa, anakatwa kitovu. Kuna mama wetu asiye naelewa pale. Kuna maana ya kutenganisha mtoto na kitovu. Kuna maana kukata kitovu cha mtoto, utenge placenta na uweke mtoto kando. Yaani okabalisha mengobi nendo mwana lulela bahalulela ili barengo kando wale mwana kando. Lakini wengine tulipozaliwa kiroho hatukufanyiwa vile. Ewe nengobi mwatile mpaka saa hii. Ulipoenda kanisani haukusaidiwa, huko kanisani ukaenda kama vile ulivyokuwa duniani. Kitovu chako hakikutenganishwa, wewe na placenta ni the same. Haleluya! Mimi machozi yangu kwa sababu ya nani aliyekuzalisha wewe? Nasianda, nani aliyekupa jina? Nasianda, aliyeanza shamba hili la kwanza alikuwa ni nani? Na alifanya matambiko gani? Alifanya ibada gani? Wasema tuulize maswali hayo. Inaniuma sana, inaniuma sana. Nikasema sitakaa Nairobi mjini, nitarudi nyumbani kwa baba yangu. Unaposoma maandiko matakatifu Judges ama Waamuzi 6, Mungu akamwambia Gideoni, inuka Gideoni, uende kwenu uvunje madhabahu ya baba yako. Baada ya kuvunja madhabahu ya baba yako, jengea Mungu madhabahu yake. Mimi nimerudi kama mwanashamba, mtoto ambaye ni kijana wa hapa, lazima madhabahu yaliyoinuliwa hapa yaanguke, watu wakamwone Bwana. Haiwezi kuwa kwamba Lakini uovu mtupu. Wale wanaotuongoza kanisani yenye wanafanya tunayaona kama vijana, atakwambia nini? Wanasema wanene bonekhe, wanene bonekhe, nanu abonake, nanu abonake. Na tukisema tuitana kama Nasianda kuja tumuite Mungu, tumwabudu Mungu, unasema hautaki. Ni shauri yako, tutafika kwako tu. Wewe ngojea. Kwa jirani kukiugua kujiandaa. Kwa kabla ifike Jumapili, lazima tupate maswali na tupe maswali haya. Ni nani aliyeleta jina Nasianda? Ni nani alifanya ibada gani baada ya kupokea hii shamba la Nasianda? Alifanya ibada gani? Na alifanya ibada hiyo wapi? Alifanya saa ngapi? Kama hamjui, hiyo roho ya nyoka bado inakalia Nasianda. Hiyo roho ya nyoka bado inakalia Nasianda. Lazima tusimame imara. Na mwisho wa ibada hii, mwisho wa crusade hii, unaweza kuona mimi kijana ni dharau, uone kwamba sifai, unaweza kuona ibada ya kawaida, lakini Bwana ametutuma. Kama kuna roho yote ya nyoka inakalia madhabahu ya Nasianda, kama kuna roho yote ya nyoka inakalia shamba hili la Nasianda, inafunga Nasianda, huwezi kuendelea. Hiyo kuafikia mwisho wa Jumapili hii, nasema Mungu leo mwabudu ataonekana tu. Wapende wasipende, ataonekana tu. Wapende wasipende, ataonekana tu.
Amen.
Bwana akatuambia jana, nilikuja hapa na watumishi wa Mungu na vijana wakanisaidia sana kuunda madhabahu haya. Mpumbavu akakuja hapa akafanya sadaka zake. Sasa alikuambia jana uje usarende, na kama hutasarenda ni shauri yako. Hatuwezi kuweka madhabahu hapa, wewe unaleta umbea vitu zako, unajifanya unajua kuroga. Haturogeki, enda